Ni siku ya Jumamosi ambapo mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama. Pia ni asubuhi njema ambapo ninakaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Sister Dorcas Kinyili akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Mungu ameweza na kumwandaa kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Karibu.
Mpendwa mtazamaji wangu, naomba nikusalimie mara tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe, asifiwe tena, na kualika tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja na tukapate kuomba kwa ajili ya neno. Mungu wetu uliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa upendo wako mkuu. Asante kwa hii nafasi nisimamapo kwa ajili ya kunena neno lako na kuomba Mwenyezi Baba ukapate kunitumia kama chombo nikanene ukuu wako sawa sawa na mapenzi yako. Asante kwa ajili ya mpendwa mtazamaji na kushukuru kwa maana neno lako litaendelea kutufunza zaidi, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu naomba, amina. Bwana asifiwe tena. Naomba tukaendelee kujifunza unabii wa Yesu Kristo unapotimia kupitia neno la Mwenyezi Mungu. Na haswa wakati huu naomba tukajifunze neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Hesabu, mlango ni huo wa 24, mstari ni huo wa 17. Neno la Mwenyezi Mungu lasema hivi: namwona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Nayo itazipiga piga pembe za maovu na kuwafunja funja wana wote wa ghasia. Huu ni unabii ambao unadhihirisha Yesu Kristu. The Messiah would be the star coming out of Jacob. Ndio maana hili neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Hesabu limesisitiza. Na haswa tukisoma mara tena kutoka kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango 22 mstari wa 16. Mara tena ule unabii unaendelea kusisitizwa. Na neno lasema hivi: mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia nyinyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Neno laendelea kusisitiza kuwa Yesu Kristu akitoka katika kizazi cha Daudi ataashiria kama nyota. Na tunaponena kuhusu nyota, nyota ni nini mpendwa mtazamaji wangu? Nyota ni aina ya neema kutoka mbinguni iliyobeba kitu cha Mungu kutoka mbinguni. Ndio maana tukisoma katika kitabu cha Mathayo tunaona mamajusi waliongozwa na nyota kutoka mashariki. Waliona ile ishara ya nyota iliyowaongoza. Na haswa wakati ambapo walipita kwa Herode, ile nyota ikapotea. Na wakati ambapo walimtoka kwa Herode, ile nyota ilitoka tena na likawaongoza. Ishara ya nyota. Ndio maana nasema nyota ina umuhimu. Na ndio maana Mungu aliitumia ndiposa likapata kuwaongoza mamajusi. Tunaweza sema mara tena nyota ni kitu ambacho kinang'aa, kilichohifadhi baraka na baraka mbalimbali. Na kwa hivyo mpendwa mtazamaji, ishara ya nyota ina umuhimu sana. Ndio maana neno limesisitiza kutoka hiki kitabu cha Isaya, namuona lakini si sasa. Huu ni unabii ambao unadhihirisha Yesu, kuzaliwa kwa Yesu Kristu. Na tazama lakini si karibu. Na Yesu Kristu Ata kuzaliwa kwake na mwonekano wake ni ishara ya nyota. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji wangu, kuna mambo ambayo ni ya umuhimu na haswa tunapoangazia kuhusu nyota. Umuhimu wa nyota katika maisha ya watu wa kale ulikuwa upi? Watu wa kale walitumia nyota kama marejeo ya kufahamu misimu ya mwaka. Watu wa kale walitumia nyota kutofautisha majira ya kiangazi na haswa msimu ya kupanda. Kwa hivyo nyota ilikuwa na umuhimu haswa katika watu wa kale. Na katika neno la Mwenyezi Mungu nyota ilikuwa na umuhimu zaidi. Mamajuzi wakaongozwa na ile nyota kuelekea mashariki kwa ajili ya kumwona mtoto Yesu. Na hadi nyota katika nyakati za siku hizi, nyota ina umuhimu. Hutumiwa kama njia ya urabasaji. Nyota ina muhimu. Mpendwa mtazamaji wangu, twaendelea na kujifunza unabii wa Yesu ukitimia. Na tumeona jinsi kutoka kitabu cha Hesabu neno limesema Yesu Kristu namuona lakini si sasa. Na kutoka kitabu cha Mathayo ule unabii ukatimia. Mamajusi wakaongozwa na nyota kutoka mashariki. Na kupitia hiyo ishara mtoto Yesu alipata kuzaliwa. Na ile nyota iliwaelekeza hadi mahali Yesu Kristu alikuwa amezaliwa. Na wakati mamajusi walifika mahala ambapo Yesu Kristu alikuwa amezaliwa, walianguka chini wakamsujudia na wakampa Yesu Kristu zawadi, wakampa dhahabu, ufumba na manemane. Maana katika ile ishara ya nyota iliwaongoza, na walipofika walikuwa wamembebea zawadi na wakamzawadia zile zawadi. Mpendwa mtazamaji wangu, twaendelea na kujifunza jinsi unabii ulitimia. Na unabii kutoka kitabu cha Isaya, the Messiah would be the star coming out of Jacob. Na haswa neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Mathayo mlango wa 2 na mstari wa 2, neno limetimia. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, tuendelee kuamini Yesu Kristu, tuendelee na kufungua mioyo yetu, ndiposa Yesu Kristu akapate kuwa na mwanya katika na mioyo yetu. Kwa maana iwapo tutamkubali Yesu Kristu, maisha yetu yatabadilika, maisha yetu yatakuwa ya baraka, na hakika tutaendelea kukua siku kwenza ile ingine. Wacha Bwana akatubariki na akatusaidie sana, tumpe Yesu nafasi ya kwanza katika mioyo yetu. Bwana akubariki sana mpendwa mtazamaji, na akuonee neema unapoendelea kuwaza neno lake, jinsi unabii wa Yesu Kristu umetimia, jinsi huu unabii the Messiah would be the star coming out of Jacob, jinsi umetimia kutoka kitabu cha Mathayo mlango wa 2 na mstari wa 2. Wacha Bwana akakubariki na akakuonee neema na abariki neno lake. Amina. Na tukapate kuomba. Mungu wetu uliye mbinguni, mfalme wa wafalme, uketie katika kiti chako cha enzi mahala pako patakatifu. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa neno lako. Hakika unabii umepata kutimia. That the Messiah would be the star coming out of the Jacob. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tunaendelea na kukuomba Mwenyezi Mungu, ndiposa ukatupe kutihi na kutenda sawia na neno lako. Asante kwa mpendwa mtazamaji, na kuomba ukampe nafasi, ndiposa akapate kufungua moyo wake akakubali Yesu Kristu aendelee Na kutawala katika maisha yetu. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu na utaendelea kuwa mwaminifu kwetu. Lolote lile mpendwa mtazamaji alihitaji, na haswa katika shughuli zote za siku, naomba Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwombezi aendelee kumwombea kwako kwa kuungwa kusikotamkika, akiona hitimisho na kushukuru. Na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu naomba, amina.
Masihi ni nyota ambayo inayotoka ama itatoka katika uzao wa Yakobo. Ni fundisho kubwa ambalo ninamshukuru mtumishi wa Mwenyezi Mungu Sister kwa kutufundisha hilo fundisho ambalo ninaamini ya kwamba limeweza na kukubariki. Na ninajua kutokana na hilo fundisho kuna kitu cha maana ambacho umeweza na kuchukua ndani yake. Endelea na kutafakari, endelea na hata nawe na kufundisha wengine, maana tumeweza na kufundishwa kiundani sana, tukaweza kujua ni wapi, ni uzao upi ambao Mesihi aliweza na kutokea. Ninakutakia siku ya baraka, na kwa wale ambao dada zetu, ndugu zetu mnajiandaa kwa sababu ya kwenda kanisani kwa siku ya leo, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka, na Mungu awakumbuke na awaonee mema yake. Bye bye.